Shujaa, ukatoka na nguvu na umeketi enzini.
Na tuko opposite Kinyago Police Station. Kwa hivyo wengi wangetaka kujiunga na sisi, karibuni sana. Bwana asifiwe. Siku ya leo nimepatiwa neno linaongea juu ya mdomo. Leo haliongei juu ya ulimi. Ulimi iko kwa mdomo. Sasa nimepatiwa neno la mdomo. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu hana mdomo. Kama so inasema kushiba kwa tumbo yako, kupanuka kwako kunapitia mdomo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaweza ishi katika hali duni sana, na ni wewe unataka kukaa kwa hiyo hali kwa sababu unaongea hayo maneno, na anga inagojea uongee. Mimi sioni kama nitafaulu. Wacha nikuambie, usirudi kuamka usiku kwenda Gikomba ama kwenda mahali pale pengine. Usirudi, kwa sababu hata ukienda hutafaulu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tayari wewe ulichajimaliza kwa mdomo. Hapa hatuongei juu ya watu wengine, tunaongea juu ya sisi wenyewe. Na ndio nilikuwa naangalia neno katika kitabu cha Proverbs chenye bado iliandikwa na Solomon mwenye alikuwa amepatiwa hekima ya juu hali ya juu sana. Mungu alisema ile hekima nimekupatia hakuna mwingine atakuwa nayo mbele yako na nyuma yako. Kwa hivyo ndiye alituandalia hili neno lenye liko katika kitabu cha Proverbs 12 mstari wa 4 wa 14. Utupatie KJV. KJV version. Angalia, a man shall be satisfied by the good fruits of his mouth. Kwa hiyo mdomo wako unaweza toa matunda makali, matunda mabaya. By the good fruits of his mouth. So your mouth can give two things: a bad fruit and a good fruit. By a good fruit you'll be satisfied, and by a bad fruit you go hungry. A man shall be satisfied with good by the fruit of his mouth, and the recompense of a man's heart shall be laid unto him. Give me a different version, AMP. Oh, sasa hiyo recompense, reward, okay. By his fruit speech, by his fruitful speech, a man can remain satisfied, and a man's hard work will reward him. So when you speak good, then you work, you receive the reward. Bwana asifiwe. But if you speak negatively, And you go work, you not receive any reward. Ati umeongea maneno mabaya asubuhi kwa ile kazi unaenda kufanya, hata hiyo kazi unaona ni kama utafunga, haikuletei kitu. Hata ukiamka uende kwa hiyo kazi, haitakupatia faida, haitakupatia ile kitu ulikuwa unatarajia kutoka kwake, kwa sababu tayari mdomo wako ulinena matunda mabaya. Kwa hiyo yale matunda mabaya yatatoka kwa hiyo kazi ni kupitia mdomo wako. Bwana asifiwe. Hiyo ni moja. Twende ingine 13:2. Huyu ni Proverbs 13:2. Huyu bado ni Solomon. Inasema the fruit of his words a man receives benefits, but the treasures crave violence. KJV please. A man shall eat good by the fruits of his mouth. Ati utakula mambo mazuri wewe kupitia yale maneno yanatoka kwa kinywa chako. But the soul of a treacherous feeds on violence. Na ukiangalia, nilikuwa naangalia naona maneno yenye yanatoka kwa kinywa chako yanatoka kwa moyo. Yale maneno utaongea kwa kinywa, useme mimi sioni kama nitafaulu katika haya maisha, naona serikali inafanya sasa, inafanya hivi, sasa inafanya hivi. Hayo maneno hayatoki kwa kinywa, yanatoka kwa moyo. Na kwa hivyo hata kama kuna mambo mazuri yatatokea, wewe hutafaidika na haya maneno, kwa sababu wewe tayari ushatoa matunda mabaya. Because a mouth should give good things. But where I found, mahali pengine niliangalia nikaona the key word here is a good man. Mtu mzuri anaongea mambo mazuri kwa sababu ndio yako katika hazina ya moyo wake. Ati hazina ya moyo wako inabeba mambo mazuri, kwa hivyo naye utayanena. Lakini kama hazina yako imebeba uovu, ni kuona tu kukosewa, ni kukuona tu wale hawakaa, wale hawafai, wale, hiyo sasa ni ile kitu iko katika moyo wako. Hata fulani akifungua hiyo kazi itakwisha, ni yako itakwisha, kwa sababu wewe unalaani, na laana inarudia mwenye anainena. Bwana asifiwe. Ukiangalia Proverbs, no, hata usiende Proverbs sasa, tumeenda tu bado tunaenda ingine. Wacha kwanza tuangalie kitabu cha Luke. Kitabu cha Luke 6 mstari wa 45. At what we speak, we should be in the first thing. Firstly, we should be good. Lazima tuwe watu wazuri ili maneno yatoke maneno ya mazuri. Lakini tukisema sisi ni wazuri, chenye kiko ndani yetu ndio kitatoka na watu watajua kama wewe unafaa kuitwa mzuri ama hapana. Angalia, a good man out of good treasure of his heart. Nimesema good. Kwa hiyo sasa mtu mzuri halaani. Mtu mzuri haongei maneno mabaya, kwa sababu naye ile kitu kizuri si chenye unaona ama anaongea, ni chenye kiko moyoni. Na it is very easy to know a good man or a good person. Wewe utasikia tu kwa maongeo. Lakini mtu mzuri hata akijaribu kusema ni mzuri, utajua kwa maongeo. Bwana asifiwe. Tumepita mahali jana jioni. Sasa gari zimesqueeze sana. Sasa karibu ni ganyanga nyanya za mtu. Na mimi sioni kwa sababu ziko pande ile na hii tumefinyana sana. Mwenye nyanya pande ile ingine akanigesta vizuri sana. Na nika kijana kadogo. Na akanionyesha hapo paiko na nyanya yake nitakanyaga. Mwenye tulikuwa naye kwa gari alisema huyo kijana iko na moyo mzuri sana. How did she know that that man had a good heart? It is because of the speech. Humjui, lakini the way he talked to you Na kukuonyesha usikuje sana pande hii, utakanyaga hii. Haya, wacha fanya hivi, na akakuelekeza vile utaenda. That's a good person. A good person. Hata huambiwi. Lakini mwenye tulikuwa naye alisema na huyo mtu haiko na moyo mzuri sana. Hata hakukurukia, aseme utakanyaga. Angalia rugurusha pande ile. Uke, kwa nini unakuja pande hii? Hata hakuongea hiyo yote. Alindirect tu vizuri. Na akaonyesha hapa nitakanyaga, kwa hiyo sasa niweke mguu hivi. Bwana asifiwe. Mwenye tulikuwa naye alisema na huyo mtu haiko na moyo. Ukijua sasa watu wale wanakuwa wametandika vitu huko barabara. Vile sasa ukikosea kidogo hata ukanyage nyanya moja, utasikia maneno mengine hata hujawahi kuisikia. Lakini huyu hata hakuchukua kama ni jambo, alituelekeza vizuri mpaka mwenye tulikuwa naye akasema huyo kijana haiko na moyo. Kwa nini aliona moyo wapi? Hakuona moyo. But what was in the heart came out of that mouth. Bwana asifiwe. So you don't need to tell us that you are good. No, usituambie ni mzuri. Wacha tuijue kupitia mdomo. Yeah. Mdomo wako utasema yale maneno yako kwa moyo. Na inasema a good man out of the good treasure of his heart forth that which is good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth that which is evil. For, check the last line. For the abundance of the heart, his mouth speaketh. Ati ile kitu imejaa kwa moyo, kufurika kwa moyo wake ndiye mdomo utatoa. Kama ile kitu imefurika ni hasira, hata ukiambiwa soga kidogo, ndio thonge ku, ndigũthonga. Sasa si nimemwambia tu asoge, lakini sasa ni kwa sababu ile kitu iko kwa moyo, puru, imetoka. Ulikuwa umeambiwa tu si usogee huyu kidogo, no kinya ndimuthongere. Hata unataka kupiga mtu teke, mtu anashindwa, kwani sasa nimekosea wapi? Because it is what is full. Your heart is full of hatred. Your heart is full of anger. Huguzwi. It comes out. Naye mtu hata akiwa na kitu mngekula pamoja anasema nie mimi fulani sitaki kumkaribia. Wacha afadhali tukakunywa soda na fulani. Bwana asifiwe. Because it is the mouth. Na inasema out of a good man, out of, I would put another fashion. A good person produces good from the good, good pressure of his heart. Good treasure of his heart. Mtu mzuri anatoa uzuri wenye uko katika moyo na unatokea mdomo. Si kuvaa, si kujipamba, si mambo ile ingine ati amepiga, hiyo achana nayo. Ngoja tu afungue mdomo utajua huyu fulani akianza kuongea, mimi hata kama ni mkutano tulikuwa, mimi nataka nitoke niende. Kwa sababu akimalizia atatukana mtu na sitaki nitukanwe. Unajua sasa hata mtu sasa watu wanajua moyo wake ni mzito na ni mkali kwa sababu ile vitu amebeba zinajaa kwa moyo. Bwana asifiwe. It is very important to know what your heart carries, because you'll eat, you'll benefit from what you speak. Yale maongeo naongea hata na watu, you don't know whether they cause anything, ama inaguza watu wengine, ama inatoa matunda. Na matunda yanaweza kuwa mazuri sana. Biblia inasema hivi, mtu mzuri haiwezi toa matunda mazuri na matunda mabaya. Hapana. No. Ni kama ni mzuri utoe matunda mazuri, na kama ni mabaya, we ni mubaya kwa sababu moyo wako ndio umehamba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we are satisfied because of the speech we give. Our increment, sisi tunapanuka kwa sababu ya ile kitu iko kwa moyo na sisi tunakinena. Tunaweza ng'ang'ana sana kwa maisha kwa sababu sasa na sisi ile kitu tumewekelea kwa moyo. Ndio Biblia inasema hivi, guard your heart. Chunga, linda moyo wako kwa njia zozote, ilinde. Usiweke mambo ikae huko ndani. Ati siku ile hayo mambo yatashipuka, badala ya ikupatie faida yanatoa matunda machungu. Bwana asifiwe. That we can succeed in this life very easily because you know your speech.
Ati ukiongea hata unaulizwa, kwani umemaliza kuongea na sikuwa nimefika? Si urudie tena, ulikuwa unasema nini? Watu wanataka hata wasikie tena na tena, kwa sababu maneno yenye unatoa kwa kinywa chako yako na mazao, matunda mazuri. Lakini kama mtu anasikia we ukiongea, mtu wa kwanza afunge masikio, hiyo saa kwanza tunatakiwa tuende tuangalie hiyo sana. Because we can produce bad grapes, bitter ones. Na watu watasema mimi vile alisema naona kama media nilikuwa nalenga, na si alikuwa na lengo, lakini kwa sababu yeye mdomo wako unazoea kutoa yale mambo mabaya, unakosa kuendelea. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa naangalia naona sisi tunatakiwa tuwe tunaongea mambo mazuri kila wakati. That we don't get used to speaking bad. Ati unaona kama kuongea vibaya ndio njia ya kuongea. Tujifundishe kuongea mambo mazuri. Tujifundishe kuongea positive things. Hata kama unaona mambo yako ni mabaya sana, wewe ongea kinyume na yale mambo wewe unajua kuongea. Hata kama ni mgonjwa vile anasema uongee mambo yaliyo hayako kama yako. You speak things that are not as if they are. That is how God is. Hata kama ni mgonjwa hapana anasema mimi naona nikitemera Kenyatta sasa. Ukisema unatemera Kenyatta utaenda Kenyatta. Utaenda, si umesema? Umesema bas. Hiyo matunda utakula kwa hiyo matunda. Mimi sioni kama nitafaidika na Nairobi. Jipange uanze kurudi, vile utarudi ushago. We jipange tu kwa sababu Nairobi imekukataa. Imekukataa. Ni unasema hata kama mambo ni mbaya sana, unasema mimi naona nikifaulu mimi vile tunaendelea sasa mambo yangu ni mazuri sana. Bwana asifiwe. Because every time you speak positively, you are creating something good. You are giving God a chance to come in and do it for you. But if you refuse, hata Mungu aje ajaribu kuipindua hivyo, wewe tayari ushanena na ushajilaani. Bwana asifiwe. Na yale matunda ulizaa ndio utakula. Na wewe sasa nilikuwa naangalia naona kuna mama alikuwa mama mzuri sana na alikataa kukubali vile hali ilikuwa. Hali imetokea na ni hali baya, na yeye aliikataa na hakuiongea. She refused to speak, to give out. She refused. And the Lord had to act. Mungu alitenda. Kwa sababu huyu mama alikataa kukubali na kuongea hayo maneno. That is the case study yenye nilikuwa nataka tuangalie siku ya leo, na imenisaidia sana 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 sana. Iko katika kitabu cha Second Kings 4 starting from verses 8. Takimbia tu haraka haraka kwa sababu ni kubwa. This lady was called the Shunammite woman. She was a rich lady. She had a good life. And she was a good woman. That is now where I got the word good. Inasema, sometime later, Elisha went to Shunem, where he met a prominent, wealthy woman who persuaded him to have a meal with her. As a result, whenever he was in the area, he stopped by to eat with her. 9. So she had a talk with her husband. You see, ni mama mzuri. Elisha alikuwa anapitia hapo barabarani akienda shughuli za mahubiri. Naye mama anamuona kila wakati na anamkaribisha, wanakula pamoja. Naye anasema sasa aliona amepita hapo mara nyingi, akaenda kwa bwana yake akamwambia, look here, I have learned that this is a holy and godly man who comes by here on a regular basis. Those are the characteristics of a good person. Ati huyu ni mtu mzuri tayari na anasaidia bila kutegemea chochote kutoka kwa mtu wa Mungu. Tena inasema hivi, now then, let's build a small upper room and put a bed in it for him there, along with a table, a chair, and a lampstand. That way, When he comes to visit, he can rest there. Hii yote inaletwa uone uzuri wenye tumeambiwa katika kitabu cha Luke. A good person, out of a good person's heart inatoka mambo mazuri. Kwa hiyo sasa moyo, kutoka kwa moyo wa huyu mama imetoka mambo ya kusaidia mtumishi without wanting anything in return. Naye ameenda akaongea na bwana yake. So she has talked to the husband good things to be done to this man of God. Bwana asifiwe. It is out of the treasure of a good man comes good things. 11. Nataka tukibia kibia kwa sababu nataka kwanza tushike sisi yote alafu sasa tuende nyingine. One day Elisha came by to visit and stopped in to rest in the upper chamber. So he told his attendant, call this Shunammite. So when he had summoned her, she stood in front of him. 13. Elisha told him, ask her, look how you have gone to all this trouble to care for us. What can I do for you? Do you wish to be mentioned to the king or to the head of the army? She replied, I am at home living among my people. So what she meant is that she doesn't need anything. She's satisfied. She's all right. Ako kwa watu wao. Kwa hivyo, she was not doing what she has done to them for any return. Hakuwa anataka ati afanye hivi naye afanyiwe jambo lolote. Haya, 14. He responded, what then is to be done on her behalf? Gehazi answered, well, she has no son and her husband is growing old. 15. Call her, Elisha ordered. After he called her, she came and stood in the doorway. 16. He told her, about this time next year, you'll be embracing a son. She said, sasa mama akarudisha akasema, no, sir. Please, as a godly man, don't mislead your servant. All right. But the woman did conceive and did bear a son at that very same time, the next year, just as Elisha had told her. All right. She didn't have a son. She wanted one, but she was not doing what she did for prophecy, for this prophecy that came. But because of her good work and her good heart, the Lord interfered and she received. 2018. The very good thing that she needed comes and passes on. After the child had grown up a bit, one day he went out to visit his father, who was with the harvesters. 19. He told his father, my head, my head. So his father ordered his servant, carry him over to his mother. So the servant carried him over to his mother, where he rested on her lap until midday and then died. Haya. The Bible has clearly said she died. Haya. Twende mbele. The woman went upstairs, laid him on the bed belonging to the man of God, and shut the door, leaving him behind as he left. This time she's doing that, she has not said anything. No word has proceeded from her mouth. She has not said that, oh, she has not started crying that my son has died. Haya, 22. Then she called her husband and asked him, please send me one of the servants along with one of the donkeys so I can ride quickly to see that godly man. I'll be right back. 23. He asked her, what's the point of visiting him today? It's not a new moon and it isn't the Sabbath. But she kept saying, things will go well. She's not telling the husband ati mtoto wao amekufa. She's saying that things will go well. Aya 24. So she saddled the donkey and told her servant, forward driver, forward driver, don't slow down on my account unless I tell you. 25. So out she went, and eventually she arrived at Mount Carmel to visit the man of God. When the man of God noticed her from a distance, he told his attendant Gehazi, look, there is the Shunammite, there is the woman, there is the woman from Shunem. 26. This is where I want it. She ran out quickly and greeted to greet and greet. She ran out quickly and greeted her. That's not good English. Ask her. Oh no. Please learn quickly.
I'll give any other fashion. Now, learn now, I pray, to meet her and say unto her, is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with the child? And she answered, it is well. Get the point. She has not seen that the son has died. This is what he was waiting for all the way through. But what has come out of her mouth is what? Positiveness. It is well. She has not said, my son is dead. I want you to come and pray for him. She has not said that. She ate the fruits of her mouth. Because eventually, as you go on, Elijah sent Gehazi to go and pray for the kid. Let alone, he went by himself. And the boy came back to life. Bwana asifiwe. Because the trick here was, or the trap here was, her to confess death. But now she has seen death. She has seen the kid. He has died. But she has refused to say he has died. That is now how we kill ourselves. Ni biashara ya kwama akimeda chini tosha. Tosha. Umechaya bia imeda chini imechasikia. Lakini usiposema jambo, unyamaze, you have won. Bwana asifiwe. Because out of our mouths, kutoka kwa midomo yetu, kutoka ndio sasa tunakula matunda ya maongeo yetu. What we speak, we eat the fruits. Ili hata ukikumbuka useme sana, kuna jambo moja nilifanya nikasema, na kweli vile nilifanya ilikuja tu hivyo kutokea. That what the devil does is, he does this, but he wants you to confirm it so that now it can be fully established. So if you don't say, you refrain, you talk positive, you talk nicely, then it is going to be the way you have said it. Lakini sasa sisi ni nani? Kakitu kadogo hata kamoto kadogo hata uone kadhade kidogo. Gikomba yote imeugua, imeugua yote. Hata haijaugua ni kibreti mtu aliakisha tu chap na akaacha. Wewe kuona tu hiyo kasigino kadogo. Kwetu hata sioni kama kuna mtu ataenda na gari. Kwetu vile tuko sawa. Hiyo mambo yote unasema itakuja kutokea kwa sababu ni wewe unasema. Mimi hata nikienda hiyo kanisa sioni kama nitafaidika. Na ndio naona watu wale wanakuja kanisa nyumaye kabisa wanafaidika, wanakosa kuamini kwa sababu hawa hawajui mnaongeaga namna gani. Hawajui. Hawa watu wanakuja wamenyamaza. Lakini sisi wa kitambo, acha tuone. Guy fulani akawekwa pale pale, wataona tu, wataona, wanamjua, wataona bas. Out of that mouth, what comes out of that mouth is destruction. Bwana asifiwe. The Bible says that out of your mouth you'll be satisfied. Utashiba. Lakini utashiba namna gani? Utakaa njaa tu kila siku. Kwa sababu na ile maneno inatoka kwa kinywa, mimi hata sionagi, mimi hata nikifuga sionagi kama Mungu anasikia. Unasema hivyo sawa. Basi wacha kufuga. Ngoja kwanza mpaka utubu vile ulisema uanze kufuga. Kwanza hata ukifuga utakoda tu bure, lakini wewe ulikataza Mungu akusikie. Kwa sababu tayari ushase. Mimi hata sio, hata nikifuga mimi naona kaa ni bure tu. Hata siona faida ya kufuga. Huo ni wale wengine wanasema nilifuga tu masaa mawili tu. Masaa mawili tu Mungu akasikia unashindwa. Masaa mawili na mimi nilifuga siku 14. Wewe ni kwa sababu yako tayari hata kabla ufuge ushabomoa. Tena tuambiwe tena na pastor tufuge. Tena tena Ngai ole twarikirie kuhinga usifuge. Hiyo wewe wacha kula. Kula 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 kula. Kwa hiyo tayari mdomo yako ishaharibu. Bwana asifiwe. Kwa wale wengine itakuwa faida, lakini kwako itakuwa kuumia. That is how we destroy ourselves. Kidogo tu. Na unaona kama ni kuongea tu uliongea. Nazo dunia ya kiroho inakuwa imegojea maneno ya kinywa chako. Bwana asifiwe. Nimekuwa mgonjwa huku siku nyingine sana, lakini sasa mimi nikaona sasa mambo yangu sasa kwa sababu itafika mwisho, acha nijue nini nitafanya. Nilisema hivi, mimi sitakalia wheelchair na mimi naenda kupona. Na lazima nipone. Na nilipona.
Kwa sababu mimi I spoke healing. Niliongea uponyaji. Eh? Mimi hata si lazima uniwekelee mkono. Wewe sema tu neno. Get this centurion mwenye alienda kwa Yesu Kristo. Alisema si lazima ukuje kwangu, si lazima. Na Yesu amejipanga na kuja nimalize hapa na kuja kwako. Usikuje. Just say a word. Just say a word. Na mtumishi wangu atapona. Na sasa ile sasa wakienda shughuli shughuli hapa, watu wake wakaja wakamwambia alipona. Akiuliza masaa alipona saa ngapi? Anakumbuka the same hour waliongea na Yesu Kristo juu ya kuongea positively ndiye alipona. Kwa nini tunakaa tumefinyika hivyo? It is because we don't know how to speak. We don't know that we are supposed to speak positively. Hata kasa ile mambo imeharibika kabisa. Unaona huyu mama alikataa kukiri mtoto wake amekufa. She refused to say. But unasikia hata alikufa mikononi mwake, akambeba, akapeleka katika kitanda cha Elisha, penye alikuwa analalia, akamwacha hapo na akafunga mlango. Hata akienda kwa Elisha, alienda kumpigia kelele akamwambia, mimi sikukwambia unipatie mtoto. Ukisoma hapo, sikukwambia unipatie mtoto. Wewe ndio ulinipatia. Ilibidi Elisha aambie Mungu. Ilibidi Elisha sasa aambie Mungu, hukunijulisha juu ya hii case. Kwa sababu naye sasa ile huyu mama hakuambia Gehazi, aambie Elisha. She refused. That is now the wisdom we should hold. Hekima yenye tunatakiwa tuwe nayo. Ukiona mambo yanaisha, hapana ongea kuisha. He, mimi sasa pale tumefika. He, mimi hata sijui kama ukiongea hivyo tayari umeshatengeneza dunia yako ya kuisha. Lakini when you are seeing that you are going downhill, don't say you are going downhill. Sema mimi naona vile mambo yangu yako sasa. Mimi hata naona sasa. Lakini mtu akiangalia anashindwa kweli, unajua vile unasema? Unaelewa unasema nini? Kwa sababu kama kuna mtu angerudi kwa hiyo nyumba ya huyo mama, aone mtoto amekufa kwa kitanda, naye anasema mambo ni mazuri, hakuna mtu anaweza amini. But the speech itself is the one that turned things around. Kwa sababu alikataa kuconfess for establishment. Bwana asifiwe. That is now the wisdom we should hold. Tunaenda biguni kwa imani. Mambo yale tunaongea sisi, tusiongee mambo yenye hata inafunga Mungu mikono. Wewe ushasema, ushajimalizia. Sasa hata ukija kusema Mungu nifanyie, wewe ushamaliza na Mungu sasa anashindwa atakufanya nini? Bwana asifiwe. It is a very, very small issue, but it needs a lot of wisdom. Mimi nasema hivi, mambo ya kiungu yanakaa kama kiujinga kwa watu wa dunia. And the Lord has given us wisdom. Na kama huna hekima hata ya kuongea, unatafuta mtu aiko na hekima ya kuongea. Wewe usiende kuongea uharibu maneno. Na ndio unaona sasa ile sasa tunaenda kama ni udhoni watu wanaenda, kuna chaguliwa fulani, fulani anaweza enda kuongea. Huyu anaweza ongea. Fulani asiongee, msitume fulani aongee kwa hiyo dawa ile. Mtanyang'anywa bibi, utaambiwa hapa mtakatazwa. Kwa sababu watu wanajua huyo hajui kuongea. Bwana asifiwe. Kwa sababu watu wengine hawajui. Anatamani, anatupa tu neno. Ai, mtu haongeagi hivyo wewe. Kwa sababu utaharibu. So when we are in this world, we should work with a lot of wisdom. Huyu mama alinifurahisha sana because kuna fashion nyingine inasema it is well. That is the word. It is well. It is well. KJV, it is well. Mambo iko sawa. Wapi sawa iko? Wapi sawa? Na mtu amekufa. But huyu anasema it is well. It is well. Bwana asifiwe. So when things of this world come, kwa sababu tumeona kukula kwetu, it is because of the way we speak. Kibali yenye tunapata kwa watu, wanaangalia mdomo wako ni kitu gani inatoka kwa mdomo wako. Hebu tupatie Proverbs 18:20. Proverbs 18:20. KJV bado. We want success. Success. Then we should know what we say. It said, a man's stomach shall be satisfied. A stomach can stand for many things. Pale kulishwa kwako, kushiba kwako.
Unaweza shiba watoto, ushibe pesa, ushibe mambo mingi sana hapa duniani. Inategemea maneno yenye yanatoka kwa kinywa chako. What you speak. And it is speaking of the same thing. Increase. Kufanikiwa kwako. Kufanikiwa ni mdomo. Yeah. Kufilisika kwako ni mdomo. Uja waiona mtu haiko na vitu yote ya kuuza, lakini anauza na anakutukana. Kwani huna pesa ya kutosha kwenda kabisa, usirudi kuja kununua hapa. Hata kama mali unaona iko pale unasema fulani, hata kama inapeanwa bure kwake siwezi. Siwezi. Huyu hajui kuongelesha customers. Mwingine hata ni kama anakubembeleza. Na unatoa pesa na anakubembeleza, hata ni kama hata anakupea bure. Nilikuwa naona marafiki wengine wetu wako huko Gikomba. Akikuuzia kitu mpaka anakwambia na uende uuze, na akikuuzia amekuuzia na anakufuatishia maneno mazuri. Na uende uuze. Mwingine hata akikuja hapo na uende uuze, na ni kununua amenunua kwake, ukienda kuuza kuuzia mwingine, na uende uuze. I had not taken note of those words. Those words were following those people. Wanaenda anauza na anajua akinunua kwa fulani anaenda anauza. Kwa hivyo anarudi kwake tena. Ananunua tu kwa yule alimwambia naende au, kwa sababu ni maneno ya kinywa. Lakini ukiambia mtu siuze kama si ni shauri yako, si umenunua. Si ukitaka kwenda kuweka kwa store uweke. Huyo mtu unajua hiyo kitu haitanunuliwa. Itaenda ikae kwa store. Atarudi kwako tena, hatarudi. But this person was selling and telling you na uende uuze. Na anakusmailia kidogo hivi. Akismailia kidogo hivi sasa, si kesho utarudi. Tena umerudi tena sasa hata ununui moja unanunua mbili. Haya. Hata anakusaidia, hata anapatia beba kubebe. Mpaka beba kubebe. Unaona hiyo kitu kizuri? That good, good nature. Inabidi hey kwa fulani. Na huyo mtu alitajirika because of the fruits of the mouth. Sasa hiyo ndio tunashindwa kuidhibiti. Tuangalie huu mdomo. Hata usiseme ati ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kinaweza haribu, kinaweza akisha moto. Sema sasa mdomo. Ati sasa wewe uweze kujua it is you now. Your life depends on your mouth. Kufanikiwa kwako ni mdomo wako. Kukula ushibe ni mdomo. Kwa sababu ukienda sasa, unasema uende upewe chakula na mtu mahali. Hata kabla hujamaliza chakula umeanza kunungunika kwa sababu ya chakula ni kupewa. Kesho kutakuwa na afuge. Lakini sasa ukienda mahali unamwambia vile chakula ni mzuri. Hata anakuambia acha nikuongeze ingine. Unajua sasa hii hata unaongea vizuri, eh? Na inabidi hata mwenyewe aangalie yale maneno yanatoka kwa kinywa chako. It is very important that kuokoka si kusema tumeokoka, unaonga tu vile na kwa sababu unaenda mbinguni. Hapa ya duniani utakuwa na shida mingi sana. Na kwa sababu hatujatoka hapa duniani, tuko duniani. Na hivyo na sisi sasa tunatakiwa na sisi tuwe na hekima ya kuongea yale maneno tunatoka kwa kinywa chetu. Bwana asifiwe. Sasa watu wale wameolewa, mbona wamekuja wamechelewa? Ile maneno yanatoka kwa kinywa chako, hata saa kesho atakuwa akigojea mahali, anangojea akute amelala. Kwa sababu anashindwa, gai. Gai, nafika tu gai hajalala. Gai. Hapo unaogopa yale maneno atatoka kwa kinywa kwa sababu mdomo wako uko hivi unamngojea. Lakini akija mwambie, pole sana najua umechoka. Ni jambo ilikuwa kubwa. Oh, la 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 la. Kesho atakuja mapema kwa sababu anajua sasa hata ameongeleshwa vizuri. Bwana asifiwe. So the mouth holds our success. Kufanikiwa kwetu ni mdomo. Hata unaweza kuwa na pesa kidogo lakini unaongeaga vizuri. Unaenda unapatiwa vitu na mtu unaambiwa kwenda uza, najua utaniletea pesa that you don't even have. But because you talk nicely, mtu anasema yule kijana anaongeaga mzuri. Huyu akija mpatie. Hiyo don't worry. Huyu akija mpatie. Ataenda auze na arudi na aje atulipe. Lakini nakuwa na pesa hata unaweza ambiwa hatuna haja na pesa yako wewe, toka. Hatuna haja na pesa yako. Unatuongelesha namna gani wewe? Kwani nimekuja hapa kwa sababu ya pesa yako? Tena nashindwa hata si pesa tena wanataka, pia wanataka mtu anaongea vizuri. Bwana asifiwe.
Because if you don't have that wisdom from God, hekima kutoka kwa Mungu, tutaumia hapa duniani hii yake bado. Lakini nani sisi tunakosa hekima na hatutaki hiyo. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa naona katika kitabu cha Romans KJV, Romans 4 mstari wa 17. It is talking about God. Okay, inasema, as it is written, I have made you a father of many nations. Sasa huyu ni Abraham anaongeleshwa. Before him whom he believed, even God, who gives life to the dead and calls those which are not as though they were. Ati mdomo wako unatakiwa ucreate, uongee mambo mazuri. Hapana ona tu kufinyiliwa kutoka hapa. Wewe hata ukiambiwa uongee kutoka maneno ya last year but one, yote umeweka kwa record. Mabaya, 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 mabaya. It means that your heart is full of those bad things. But if you can talk good things, even something that is dead completely, you can make it alive. Naweza sema hii kitu naona kama imefifia, haiwezi. Ukija hapa siku kadhaa utaona hii kitu, hii tu, hata utaamini. Itakuwa imefufuka, itakuwa imefanya kazi vizuri, ikiwa itakuwa ikiendelea vizuri. Hata unaongea mambo mazuri. Also the word here is God calls those things which are not as though they are. Anaongea mambo yale hayako hata kidogo. Hakuna, unaona kama ukiangalia kitu unaona hii haiwezi fanikiwa. Hii haiwezi succeed. Hii haiwezi survive, hii imekwisha. Lakini anaongea kufanikiwa kwake. He talks of the success. He does not talk of failure. Haongei juu ya kifo, anaongea juu ya kuishi. Bwana asifiwe. And when we learn that, when we learn how to put words across, you will create. Now, you know the Bible says in the book of Genesis, the Lord did not create physically. He said, let there be. From nothing, and it became. Let there be light. Let there be. Because he was talking positively. He was not killing. So what we carry, midomo yetu inabeba mambo mawili. Life and death. Utaua tu kwa mdomo. Utaua kwa mdomo. Wewe huwezi fanikiwa. Wewe hata ni pesa yangu naharibu shule. Mimi pesa, najua ni pesa yangu naharibu. Kwa acha nilipe tu. Ni kabisa ni kuharibu unaharibu. Kwa sababu mwenye unaambia hivyo tayari ushamuua. Hata akienda hata jaribu namna gani, ajaribu kujikaza namna gani, wewe ulimmaliza. Bwana asifiwe. But if you are told no, you will succeed, utakuwa utafaulu. Ai wewe, wacha uone tamu nyingine vile utafanya. Acha, that alone creates life. Bwana asifiwe. But if you don't know, in fact I'm telling you, tutaisha. Na ni sisi tutajiletea laana. Bwana asifiwe. Sasa ile saa Mungu anasema hivyo, aliangalia akaona sisi wenyewe mambo yale yako mahali hatuwezi iona ndani, tunaweza itoa huko. The things that are invisible to our eyes, we can be able to get those things out because of our speech. Hebrews inasema hivi, Hebrews 11:3 inasema, by faith, through faith, we understand that the world was framed by the word of God. That is now speaking. He spoke. Alinena. So that things which are seen were not made of things which do appear. Ati Mungu hakuwa na mwangaza mahali akatoa akasema hii mwangaza nitaishape namna hii. It was not there. It was not there. But he said, and he said positive things, And they created. Sasa ndio nasikia ikisema, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God. So you can also frame your world. Unaweza tengeneza dunia yako wewe. Uiseme. Seme mwaka ujao, mimi naona nimeishi kwa hii nyumba, nitakaa kwa 3 bedroom. Mtu anaangalia sema, ai, hata kama onakorwo ni gukiragwo, hata kama kunasemwa 3 bedroom, uongo. Mtu hawezi amini. Kwa sababu akiangalia pale huko na yale maneno anasema na pale anataka kwenda ni vitu mbili tofauti. But the Lord wants you to speak that way in faith so that you can invoke his faith. Ili aje afanye. Kwa sababu sio unafanya. Lakini hawezi pelekana naye kama wewe unaongea tu kudunishwa, kumalizwa, kukwisha, kufanya nini? Mungu anaangalia ni kukwisha nini wewe? Siongee mambo ya imani. Siongee mambo makubwa. Bwana asifiwe. That we don't stay in the same level because God wants. Tunakaa kwa hali moja kwa sababu sisi wenyewe hatujitoi kwa maneno. Hatuangalii mambo vile yako na tunayachukua kwa uzito. Tunakaa kama watu wanajua hapa ni kupita, tunapita tukienda. That is now the time we are going to invoke the faith. Na mambo Mungu atatenda because it is not us. Bwana asifiwe. Yesu amesema hivi. Aliambia Paul. Sasa ile Paul aliomba mara tatu kwa sababu ya ile mwimbo ulikuwa kwa mwili wake. Akaambiwa my grace is sufficient. Paul akasahau kama alikuwa na mwiba kwa mwili. Na akamwambia tena hivi, my strength is perfected in your weaknesses. Mahali wewe uko na shida kabisa na umekwisha, hapo ndio nguvu yako inatokea. Lakini sasa nayo unatakiwa unene. What is required of you is just saying. Na hii hali unaniona, sikai hapa siku nyingi. Hapa ni kupita na pita. I'm here just for a while. I'm just passing. Hii ni hali ya kupitia kwa sababu mwenye mimi nategemea haiko na nguvu kushinda mwenye iko hapa duniani. The one I carry, the one I carry, the one in me is greater than the one who is in the world. So the question is, why? And we carry a greater person than the one who is in this world. Are we still staying in the same position? Ni kwa sababu na sisi hatutaki kutoka. Hatuneni kuendelea. Tunanena hiyo jambo lenye linatuzunguka. Mimi hata ukiniona jana asubuhi hatukukula kitu, hatukufanya nini. Sasa tunaangalia, tunaona mwaka huu ni kama last year, zile sasa mambo iko. Ukikaa kwa hiyo, when you dwell in that surrounding, in that area, then you are not seeing forward. And when you see what is a forward, ukiona yale mambo yako mbele ndio unanena. You speak what is ahead of you, what you are seeing, but you don't speak what you are sitting on. This lady did not speak the child. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu ndiye alienda kumwambia. Na mtumishi wa Mungu mpaka aliambia Mungu, hukunijulisha hili jambo. You did not tell me about this case. So this one brings us to know ati kuna mahali tunatakiwa tuongee, tubadilishe hali. That you speak to change a situation and speak positively so that you can be successful, so that you can expand, so that you can succeed. Na ili uache kuishi katika ile. Kwa sababu unajua, unaona Yesu Kristo alipokuwa anaponya watu walikuwa wanauliza, kuna mtu aliuliza, do you believe I can do it? Wengine anaenda anawaambia, your faith has healed you. Kwa sababu hata akija kwa Yesu alikuwa anajua mimi siangalii ugonjwa, mimi naangalia uponyaji. Mimi naenda najua ananiponya. And that already had already created room for healing. Bwana asifiwe. Lakini naona mtu anauliza kwa nataka kuponya, kumona, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza ombea naye pia hata hataki.
Kama hataki, hata ukimwombea siku 3 hawezi pona. Kwa sababu it depends on the person. Bwana asifiwe. Hata ufuge hawezi, kwa sababu yeye hataki. Bwana asifiwe. So it is so important even when you are coming before God. Hata sasa unatokea hapa kuombewa, wewe uko na hiyo kitu kwanza. Hata unaiogea. And the good thing what I found about this is this. Speak. Don't just put it inside. No. Confirm. You have faith you are going to be healed. Lakini inene, leo najua nimekuja katika madhabahu ya Mungu, napokea uponyaji. That alone, that one will work wonders. Bwana asifiwe. Wewe usiamini useme akitaka kuniponya aniponye, akisipotaka mimi nikosa. Ukikuwa na hiyo akitaka astake. Mostly inakujaga hataki. Inakuja mostly huponi. Kwa sababu wewe naye sasa ulikuwa hujui kama unataka. Wewe ni ukuje kama kifua mbele, natokea nipo na ninajua nikitoka nikirudi kwenye kienda nyumbani nitakuwa nimepokea uponyaji. Nakuja sasa na nikitoka sina nguvu lakini nikifika pale naenda kupokea nguvu. Inakuwa ni hivyo na unainena. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu atasikia umesema nini. Ukitokea useme mimi nikienda niwekele mkono wa Pastor Esther, mimi nimepona. Hii hata kufika nyumbani hutaamini. It will already be done because you spoke it out and you spoke positively. Bwana asifiwe. It is not right for Christians to stay in a place mahali moja sana mpaka watu wanashindwa ni wokovu gani unatuambiaga. Lakini shida haikuwagi Mungu, inakuwaga sisi tunakosa kuelewa. Ni sisi tunatakiwa tuongee mpaka pepo zisikie. Na niona sasa hivi tunakuja hapa declarations. Kwa sababu sasa watu wanaona zikiwa very effective because we have taught them how to speak out. Usifanye declaration huko ya kimoyo moyo, wacha pepo ijue. Hata kama unasema kwa lugha ya kwenu, pepo inajua huko ni kubaya. Bwana asifiwe. So it is very important when you are coming before God to know that before we receive, we have already accepted. Huyu mama alinichangaza sana kusema hata kutana na kutana hata habii bwana yake mtoto amekufa. Hata bwana yake hamwabii. Asemi bwana yake anamwambia kwani unaenda kumwambia kumuona si uke? Asema hapana, wacha niende nikamuone. Bwana akamwambie ulinipatia mtoto na mimi sikuwa nimekuomba. Shida ni yako. Bwana asifiwe. Sasa ningetaka kila mtu sasa aende mbele ya Mungu, uangalie ni wapi umekosea. Ni kitu gani wewe umecompromise nayo? Ni kitu gani umeinua sana? Ni shida gani iko uko nayo lakini umeinua sana? Ni hiyo tu na shida ukisema, ni hiyo tu na shida ukikumbuka, ni hiyo tu na shida ukiona, badala ya uone mbele uache kuiona, that you don't see the surrounding. You don't see the surrounding. You see ahead of you. You see good things. You see good fruits. Ni maneno gani umenena kwa kinywa chako? Inaweza kuwa ni kizuizi kikubwa sana cha Mungu kuingia, kuja kukusaidia. That what have you done in life that has limited God, that has barred God from coming to get you out of that? What have you said? Where have you tied yourself? Ni wapi umejifunga na maneno? Ni wapi unashinda ukirudia na Mungu hataki urudia, anataka wewe umwamini na uamini yale mambo yasipo kama yako. Those things that are not there as if they are. Ni wapi tumejifunga? Ni wapi tumesema siwezi? Ni wapi tunaona kama siwezi? Ni wapi tunaona kama Mungu hawezi? Ni wapi tunaona kama unarudia jambo moja mara nyingi? Ni wapi tunatakiwa tutubu, tuambie Mungu atusamehe that today we are going to start a new chapter, a new sequence, a new thing. Yale maneno sasa tutaongea, si ile tu tuna shida tukiongea. Ni wapi tumetosheka? Ati ni hali gani imekuja katika maisha yetu na tumetosheka nayo, na hatutakiwi tutosheke, tunatakiwa tukatae hiyo hali. Ni wapi? Tuende mbele ya Mungu tuambie tusamehe. Lord God forgive us. Lord God forgive us. We have compromised. Our situations has compromised, oh God. Ati Baba ya matunda ya vinywa vyetu tumetoa matunda machungu kwa sababu mioyo yetu ni mizito, imebeba mambo. Kwa hivyo tukiongea maneno yale yanatoka kwa vinywa vyetu ni maneno tu hayo tunatoa. We give bitter fruits, matunda yenye tunatoa si matunda mazuri, hatushibi, hatufaulu, hatuendelei kwa sababu ya mambo yenye tunatoa kwa vinywa vyetu. Lord God we pray. Lord God we pray. Lord God we pray.
For healing, oh God. Tunataka Baba utuponye na tumekupokea uponyaji. Kati yale maneno ya uponyaji tunaongea, hatuosemi vile sisi ni wagonjwa, tunaongea sisi vile tumepona, tunaongea vile tumefanikiwa, tumekupea vile biashara zetu zinaendelea vizuri, tunaongea vile watoto wetu wamepanuka. Hatuongei kufinywa, hatuongelei kufinyiliwa. Sisi tunaongea vile tumefaulu, kwa sababu Mungu Baba wewe ulifaulu. Na Baba Mungu, kwa sababu uliongea, we unaongea mambo yasiyo kama yako. You speak of things that are not there as if they are. Lord God, give us that wisdom. Tupatie Mungu, ulisema tukikuwa kama hatuna hekima, tuombe hekima kwako na uko nayo kwa wingi. Ni hekima Baba tunaomba tujue kuongea kutoka siku ya leo, that you will know how to speak, because you have said if you don't have wisdom, if you don't have wisdom, pray and it will be given to you generally. Oh, it will be given to you. Utapatiwa hekima kwa wingi, utapatiwa hekima kwa wingi. Mungu, tunaamini kutoka siku ya leo Baba, tunaomba hekima ya maongeo, ya maongeo, tunaomba hekima ya kuongea, ya kujua kuangalia hali na kukataa zile hali ziko, na tunaangalia hali zenye zitakuwa zenye mzuri. Mungu, hatutaangalia hali za kufinywa, tunaangalia hali za kushida, hatutaangalia hali za kukosa, tunaangalia hali za kufanikiwa. Tutaongea kufanikiwa Mungu, hataongea kukosa, hataongea kushindwa, hataongea kufinyiliwa na magonjwa, tutaongea uponyaji, tutaongea uponyaji sasa, kwa sababu tumekuwa na hekima, tumejua Mungu Baba unafuata maneno yenye tunaongea. Lord God, umesema utafuata maneno yako, hayataanguka chini, utafuata mpaka utimize yale maneno tunasema. Na Mungu utaangalia yale maneno tumetoa kwa vinywa vyetu ya hekima na busara kwa utukufu wa jina lako. Lord God, thank you. Lord God, thank you for you have made it happen. Baba, utukufu wote ni wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Tupige.
Kuabudu milele. Lile kaburi, kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka. Umeketi enzini,